Kwa haja kubwa kunakuwa na a lot of pain, a lot of pain, kunakuwa na uchungu sana. Unapoenda haja kubwa kunakuwa na uchungu sana, uchungu. Ni nani? Ni nani? Usiogope, sababu Mungu anataka kukuponya tu kupitia hiyo, si aibu hiyo, usiogope. Who is this? Simama, simama. Mungu anataka kuwaponya, ndio maana ameitoa hii. Simameni hapa. Inua mkono wako juu. Father, may you touch their life. Touch! Pain go! Pain go! Go. Wekelee mkono kwa kiuno. Wekelee mkono kwa kiuno. Kiuno, mgeuze hivi kiuno. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Heal, heal, heal. Mighty name of Jesus. I command every pain to go. Be released down on the floor. Jesus name. Jesus name. Jesus. Alafu naona clot ya damu, damu kama kigando, damu kama zinaganda, clot zinapotoka zinatoka kigando gando. Huyu anapotoka damu, unapokuwa katika hali za mwezi, zina clot, zinakuwa kama vidonge vidonge hivi, black black. Who is this? Ukiwa katika hali za mwezini, naona damu inatoka kigando kigando, alafu inakuwa black black. Yeah. Yeah. I speak the power of the blood of Jesus. Ipone maisha yako. Go! Go! The mighty name of Jesus. Be released. Be released. Be released. Funguliwa kabisa. Be released. Healing. In the name of Jesus. Unaona hizi ni roho, si kama angekuwa ni mtu mzima hizo spirits zisinge manifest hivi. Kwa hivyo si ni roho inafanya hiyo damu iwe kigando. Out in the name of Jesus. Pona. Naamrisha uponyaji. Go, you spirit of an enemy. In the name of Jesus. By the power of the blood of Jesus, be healed. In the name of Jesus. Sasa unaona mtu kama huyo hata kupata ujauzito ni ngumu. Hawezi kupata ujauzito kwa sababu ni vitu vimetoka kuanzia ndani, si hapo nje. Damu ya Yesu Kristo ikutakase. In Jesus name. Oh. Nani? Fatuma, si Fatuma, Fatuma, Fatuma yuko katika familia huyu mtu Fatuma. Nani huyu? Yuko katika, hayuko hapa, yuko katika familia. Nani huyu? Ana shida gani? Eh? Upungufu wa damu. Fatuma ako wapi sahii?
Uko hapa Kilifi kwa kazi.
Sahii yuko kazini. By the power and anointing of the Holy Ghost, I declare and I decree by faith, Damu yake isipungue tena. By faith, the mighty name of Jesus. Fatuma, we heal you in the name of Jesus. Nani? Nani? Ako wapi?
Kwa
Amelazwa. Fatuma, I declare healing wherever she is. Healing. Healing. Mighty name of Jesus. Healing. Fatuma, I declare healing. Huyu alikoko ni Hamisi na namuona tu anapeleka bodaboda. Hamisi, alikuwa anaitwa Hamisi. Alikuwa anapeleka bodaboda. Nani huyu? Nani wako? Hayuko hapa. Naongea kuhusu mtu ambaye yuko mbali. Hamisi. Hamisi. Alikuwa anapeleka bodaboda. Nani? Nani? Mjomba. Anaitwa Hamisi. Yuko wapi sasa hivi? Alikuwa anapeleka bodaboda. Eh? Alikuwa anapeleka bodaboda. Kuna shida gani?
Kila wakati anasema na kichwa kuuma.
Ana kichwa kuuma. Sasa
Halafu ana pressure. Kila mara hospitali
alikoko anapeleka
anapeleka mpaka sasa hivi.
Hiyo bodaboda. Hamisi anapeleka mpaka sasa.
Hamisi.
Lakini sana sana ameiacha kwa sababu ya hizo shida.
Ah, yuaenda lakini si kila saa.
Si kila saa. Si ndio hivyo nakwambia, si kila saa. Father, tunatangaza uponyaji kwa Hamisi. In the name of Jesus. Amen. Akipata nafasi mwambie aje. Sawa. Naona kama it's like a wound, ni kama kidonda. Kidonda. Kama kidonda. Nani huyo? Ako na kidonda. Yuko wapi? Akipona aje? Simama. Nani huyo? Wewe uko na kidonda? Kiko wapi? Simama. Nani? Akiponi. Sawa, simama tu tumbebe imani. Uko na kidonda? Kilianza lini? Eh?
Nilifanya operation mwezi wa pili.
Njoo. Ulifanya operation mwezi wa pili huu mwaka.
Ndio.
Uko na shida?
Na blockage ya mkojo. Kafanya operation wa chini kwa kalia, lakini Kulifunga, lakini kulibaki mahali kuna mkojo.
Makalio.
Kidonda imekata kupona.
You mean ulifanya operation mahali unaketia kwa makalio?
Ndio.
Sasa haikupona.
Ndio, lakini shida ilikuwa ni blockage ya mkojo.
Sasa hapo ndo unatoaga nayo mkojo sasa.
Ndio. Kuna mkojo kidogo inatoka na huku mbele, lakini sana huwa inatoka na chini.
Na chini. Unataka hicho kidonda kifutike sasa hiki kifuzibike. Mnaamini hiyo? Kweli eh? Mnaamini kabisa? Yesu anaweza akifunga. Una nini hauwezi ukafanya? Huwezi kufanya chochote.
Siwezi kukaa muda mrefu.
Kukaa.
Ndio.
Hata kukimbia huwezi. Waumwa.
Nauma.
Hata Hata
Miguu. Kuchuchumaa hivi nasikia miguu inatetemeka.
kutetemeka. Thank you Holy Spirit. Anapona sasa hivi. Kidonda miguu hakiponi. Oh, kitakauka. Unanielewa? Yuko wapi umesema? Watamu. Na yuko nyumbani. Nataka tuamini. But I see sukari, sukari. Wacha tu. Diabetes. Wacha tukemee hiyo roho ya diabetes ikisha kufa ndio sasa kidonda kitapona. Bwana, na sijui nianze na wapi? Roho Mtakatifu najua. Tuanze hapa. Semeni amina. Ekelea mkono mahali hata unaumwa. Sawa. Uko na mke? Yuko wapi?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Hapa kwa ndani.
Hapa kiwandani.
Ndio.
Sawa. Father, I speak the mercies of God. It's only your mercy which can heal and deliver. By the power of the Holy Spirit, I declare healing to my brother. You wound, I command you to cease and disappear. Kila shimo ambalo limebakia linalotoa mikojo na liziba kwa jina la Yesu Kristo. Pain go. Pain go. In the name of Jesus. Healing is your portion now. Naamrisha hiyo laana ya mauti ikavunjike na pulizia pumzi ya uhai. Pona! Pona! In the name of Jesus. Build! Build in the name of Jesus. Father, I thank you. In Jesus' name. Tembea sasa vile uko kwa wezi. Vile uko kwa wezi. Fanya. Kile uko kwa wezi kufanya. Kapiga kachuchuma. Vile uko kwa wezi. Iko uchungu. Iko uchungu.
Si uchungu.
Usi uchungu. Ah, twende, twende. Twende tu, alafu utaenda kuangalia sasa ile shimo kama iko ama haiko. Sasa hivi utaenda kuangalia chooni mwenyewe. Twende tu. Vile uko hawezi. Twende tu. Twende, tunachelewa kazini. Kazini. Sasa bosi anatungojea, ni kama anataka kufunga geti. Haleluya. Nani Asha mwanamume ataenda na yeye? Aende aangalie mahali kuliko na shimo. Si unajua mahali kuliko kwako? Uangalie sasa kama liko ama limezibika. Si tumeomba? Asha yote tu ama mtu wote, hata ndugu mwingine, hata kama hauamini wewe ni Tomaso, patana na yeye pia. Maana pia Tomaso wako kanisani. Lakini ndugu si dada. Yeah. Sasa unaamini atapona? Si umeona huyu akipiga mtu Max anaenda. Imekaa miaka mingapi hiyo kidonda? Ilianza Disemba, sasa hii ina miezi 7. Inaelekea 8. Ah. Sema kidonda kipone mahali alipo. Pona hicho kidonda cha uchawi. Kikauke. Kauka! Pepo mchafu. Kauka! Naamrisha huo mguu upone. Mahali alipo huyo brother. Achilia huo mguu. In the name of Jesus, I command that leg ianze kupona. Hicho kidonda kianze kukauka. Now in the name of Jesus. Tumwombee sukari. Simama hapa. Inua mikono yako juu. Every spirit ya sukari, diabetes. Mwache. Mwache. Mwache kabisa. Sukari. Na laani sukari. Na laani sukari iliyo katika huo mwili. Kwa damu ya Yesu Kristo natangaza uponyaji. Laana ya sukari, go in the name of Jesus. Father, I declare the mercies of God. Mercies of God. Mercies of God. I declare mercies of God. Na nena rehema za Mungu kwa ajili ya huo mwili na kwa ajili ya hiyo nafsi. Let the mercies of God be upon him. May you release a new dimension of healing upon him. May you release a second chance upon him. The mercies of God. I speak the mercies of God.
In Jesus name. Yako ni nini? Eh? Kidonda. Zimeanza lini kwa mtoto? Mwezi wa tatu. Baba, nimetakasa damu ya huyu mtoto. Njoo. Unaendeleaje? Eh? Hiyo shimo
Inatoka kidogo kidogo kwa hiyo nafasi.
Shimo imepungua, lakini mkojo imetoka kidogo kidogo,
Sasa natoka kote kote.
Kote kote. Kwa hivyo imebakia, imepungua kidogo. Njoo tuizibe kabisa. Hey, how are you? So umesikia shimo limepungua. Sasa silizibika kabisa.
Amen.
Sema lizibike kabisa. Afanya hivyo shimo zibika. Ziba, kwani ukiwa kwa shimo katika ukuta si unafanyaga hivi na udongo alafu unafanyaga hivi zibika. Afanya kwa imani. Tena inazibika hivyo ndugu. Usingojee unabii mwingine tena, huo ndio unabii tosha. In the name of Asante Yesu. Nani aliona mauti? Nani aliona kifo?
Mimi ndio niliona kifo.
Uliona kifo?
Ndio.
Sio maana kuuliza nani, niambie ni wewe ama nani.
Ndio.
Sasa hautakufa. Mnaenda? Oh, mnasaidiana sawa. Sasa wataka kuenda ama wataka kuishi?
Nitakuishi.
Eh, utaishi basi. Vile umekiri ndio itakuwa hivyo. Hautakufa, usijali. Eh, maana ni mtego tu, nitakuombea sasa. Utaishi. Utaishi hata ufanye kazi zako. Sasa tumeponya huu mguu. Hii damu yake nimeitakasa. Sawa. Usiende, tumepumzika tu. Ama bado unasikia uchungu ukisimama? Sasa usikii kitu. Hata unaweza kuruka ruka, si uchezo hizi. Twende. Eh, twende tu kabisa. Haleluya. Huyu ndugu yetu. Uko sawa? Amepona. Ulikuwa ngoja tu fire touch shetani katika mkia. Ah ah. Hiyo imeenda. Eh, hata mtoto amesema ya imepona. Sasa my brother, napona, hautakufa kwa sababu koko ni mshale wa mauti. Hii yako si ati ugonjwa ilipitia hiyo ndo iwe sababu ya mauti ya hiyo. But sasa tumefunga hiyo in the name of Jesus. Kuna watoto wangapi?
Tatu.
Watatu. Mama yuko nyumbani?
Yuko nyumbani.
Sawa. Mwambie umepona.
Amen.
Eh, pona. Nisaidie na maji ya kunywa. Niaombee tu maji ya kawaida. I want to pray for all. Baba, nimebariki haya maji. Asante kwa sababu ya neema. Yametengenezwa na mikono ya mwanadamu, lakini Bwana, fungua mwenyewe. Usione niliyafungua. Fungua kabisa. Si yakuwa imefungwa? Eh? Sawa. Nimeyabariki. Utakapokunywa hautakojoa na hiyo shimo ya operation. Utakojoa na shimo ya kawaida.
Amen.
Hiyo shimo nyingine imezibika na hata utatakasika.
Amen.
Unajua kuna kitu walikwambia ni ugonjwa gani?
Waliniambia niko na, walienda wakanipima ile last week, walienda wakanipima, nilikuwa na hisi baridi sana kwa nyumba, nilikuwa natetemeka kama mtoto. Sasa nikapeleka hospitali, kufika hospitali wakanipima, wakaniambia niko na sukari mpaka haisomeki.
Uko na sukari mpaka isomeke. Sasa
Na sukari mpaka haisomeki.
Sasa Hebu ngoja nikuulize, uko na sukari mpaka haisomeki.
Sasa walikuwa niweka maji.
Sasa walijuaje ni sukari kama haisomeki?
Sasa hiyo siku nilienda kitu saa 11 hapa emergency. Sasa nikakaa pale mpaka akanilaza hapo emergency, wakaniweka maji chupa 6.
Chupa 6.
Ndio. Kufika asubuhi wakaniambia sukari yako inatuchanganya, itabidi sasa uende hata kama ni Mefi uende upime utulete majibu, maanake hatuamini kama ni sukari. Ukitoa kipimo chingine upande mwingine, tukija tukiangalia ndo tutajua kama ni sukari kweli ama si sukari.
Yeah. Nakwambia sasa hii yako si magonjwa. Yako ni mshale alafu uwe na sababu ya magonjwa. Ni kwamba magonjwa ndio yalimalizana naye, lakini si magonjwa. Sasa hii hiyo shimo imezibika.
Amen.
Nimebariki haya maji.
Amen.
Imenena uhai wa Mungu ndani yake. Yesu anasema ni maji ya uzima. Kwa imani wa uzima uwepo ndani yake. Napokunywa uzima wa Mungu ingie, kwa sababu huyu si mgonjwa, si mgonjwa huyu. Maana hata kula sasa tukileta chapati na kuku utafagia, kama nasema uongo? Eh, vizuri. Mgonjwa huwa hakulagi. Ukimwampikia mayai anasema a, utakula nyama a, utakunywa mahamri na mbazi a, utakunywa maji eh. Sasa anakataa vyakula alafu anakunywa maji, mgonjwa. Lakini mgonjwa ambaye nikimletea kuku na chapati sasa hivi, si utakula tena, utaongeza kabisa, kwa sababu si ugonjwa, ni pepo. Sasa hiyo pepo tumeiondoa.
Amen.
I cancel mauti and I speak life. Kuanzia sasa hiyo shimo imezibika. Mighty name of Jesus. Life. Kidonda kikapone na hiyo operation ikafutike. Kuna maji ukae, alafu baada ya dakika 2 utasikia kukojoa. Nenda ukojoe uangalie kama inatoka na hapo tena. Sawa. Unajua tungekuwa ni watu ambaye tunaweza kufanya vitu vyote tungeniniwa aone, lakini sasa kwa sababu tuna heshima zetu hatuwezi kumwambia avue nguo hapo uone. Kuna watu hawaamini, wanasema ati wamepanga na pasa avae leso afu aje tudanganye, lakini yeye ndo anajua, mimi simjui, it's my first time to see. But Mungu amekuponya.
Amen.
Sawa. Si uko na hizo vitu vya operation, hizo manini, mapicha, utakuja nazo Thursday, njoo nazo nione hali yako vile imekaa.
Ndio. Ndio. Amen.
Maana sasa hivi utapona, hata utaanza kuvaa trouser, utavaa hivyo au uendi nini bwana. Swali. Semeni amina. Sema atendewe katika jina la Yesu.
Atendewe.
Kunywa tu, alafu baadaye tutaona. Ukienda uangalie hiyo shimo itakuwa imeziba. Sasa si tuombe sasa.